Tuangazie sasa takwimu za wiki, kipengele cha takwimu za wiki ambapo ninakupa muhtasari tu wa matukio makubwa ambayo yametokea ndani ya hii wiki ambayo inaishia leo kurudi nyuma. Kuanzia leo kurudi nyuma hesabu siku 7, ndio tunayastiki hapo. Tukianza kwanza na mechi bora ya wiki. Mechi bora ya wiki inaonekana ni mechi kati ya Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania kwa hapa Tanzania, kwa hapa nyumbani, ambapo Tanzania Prisons walishinda bao 1-0. Prisons walionyesha uwezo mkubwa wa kujiandaa na kupambana hadi dakika za mwisho. Bao la dakika za mwisho liliwapa ushindi, lakini Polisi Tanzania wakasonga mbele kwa jumla ya mabao baada ya kushinda mchezo wa jana. Na somo kubwa lililopatikana katika mchezo huu ni kwamba mchezo hauamuliwi na uwezo pekee bali pia nidhamu na maandalizi ya kiufundi. Nidhamu, mimi huwa nafurahi sana ninapokutana na neno nidhamu kwenye haya mambo ya michezo. Nadhani huwa wanazingatia sana. Kwa tukiachana na mechi bora ya wiki ambayo ni Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania, tugeukie magoli ya wiki. Beauty Mama anasema hi cousin, hi. Anasema I love you Salome Wajaka. I love you so much my baby, my elder sister. Napenda kuwa dada mkubwa jamani. Okay. Bao lililopewa uzito zaidi ni bao kati ya Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania. Bao la dakika za mwisho, dakika za jioni, mchezo ukielekea ukingoni kabisa. Pengine hata wachezaji walikuwa washakata tamaa kwamba hapa tunatoka ngoma draw 0-0, lakini dakika za jioni zilibadilisha kila kitu. Bao la mwisho la dakika za jioni ni miongoni mwa matukio makubwa ya wiki hii kwa sababu liliamsha presha kubwa uwanjani. Hivi unajua ile kuna ka feelings fulani hivi huwa unakapata ile, yani ushajikatia tamaa, unaona kabisa hapa kwenye ile kwa kweli hapa hata kama ikitokea basi inakuwa ni muujiza. Ndicho kilichotokea. Bao la jioni dakika ya 80 na ngapi huko, zilikuwa zimesalia tu dakika chache mpira uweze kuisha, lakini wakaibuka na ushindi bwana. Timu zilizokuwa na kasi ya kufunga, kuna Yanga Sports Club bado inatajwa kwa ubora wa safu yake ya ushambuliaji baada ya kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Simba Sports Club yenyewe pia inaendelea kutajwa, inaendelea kujenga kikosi kipya kwa nguvu kuelekea msimu mpya. Wana Simba wameamua jamani we. Okay. Tuangalie sasa mchezaji bora wa wiki. Na mchezaji bora wa wiki hii na ambaye anatajwa na kuzungumziwa zaidi. Huyu anaitwa Keletso Makgalwa kutoka Simba Sports Club. Ni mchezaji mpya huyu na ni mchezaji ambaye bwana, ukizingatia kwa wiki hii hapa, ni mchezaji ambaye anazungumziwa sana kwenye ikija swala la michezo anazungumziwa kwa sababu ni mpya na tayari ameshasajiliwa Simba na kashatambulishwa rasmi. Anaonekana ni mchezaji bora wa wiki hii. Usajili wake umekuwa moja ya habari kubwa wiki hii. Yaani ilikuwa tu ukimzungumzia, watu wanamiminika. Ni winga mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi na kutoa pasi za mwisho. Akiwa Sekhukhune United alihusishwa na takwimu za mabao na asisti, jambo lililowafanya Simba na Yanga kuvutiwa naye. Huyu mchezaji bwana, waliokuwa wanawania saini yake, miongoni mwa waliokuwa wanawania saini yake ni Simba pamoja na Yanga vile vile, lakini Simba ni kama waliwazidi nguvu Yanga, sijui ilikuwaje, lakini Simba wakafanikiwa kuipata saini yake bwana. Ndio anayeonekana mchezaji bora wa wiki hii. Wanaangalia sawa kwa hapa tangu asajiliwe bado hajacheza, lakini wanaangalia historia yake ya mpira, uwezo wake anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo anaonekana ni mchezaji bora na ni mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana. Tukiangalia mwanasoka wa asisti, Wanaotarajiwa kupewa macho ni pamoja na Keletso Makgalwa, anajulikana zaidi kwa uwezo wa kutengeneza nafasi. Viungo wabunifu wa Yanga na Simba pia wanaendelea kuwa muhimu kwenye mipango ya msimu mpya. Au msimu tu uanze kwa kweli jamani, embu usajili uishe. Agasti ifike bwana na nizi ianze. Tuwaone uwanjani, manake tambo sasa hivi zimekuwa nyingi jamani. Ukiingia huku kwa wanasimba wanakuambia hivi, ukienda kwa wanayanga wanakuambia vile. Kwa hiyo wanasema ukiitaka mali utaipata shambani, na sasa tukitaka majibu tutayapata uwanjani. Tukiangalia timu bora ya wiki ni Simba Sports Club. Simba Sports Club imeibuka, imekuwa miongoni mwa timu bora ya wiki kwa sababu zilizofanya Simba iwe ni timu bora ya wiki ni kwamba imeendelea kuwa na kasi kwenye usajili. Alafu uzuri wa klabu ya Simba ni kwamba bwana haifichi mambo yake, inaweka wazi. Yanaonekana bwana. Wao hawataki kuficha wala nini, mtajua wenyewe, mtaamua nyie. Yanga wenyewe wanakuambia wanawakomesha wambea. Akila tunateseka kupata habari zile tetesi za ndani, wamesema watatufanyia surprise. So wacha tuone. Simba imekuwa timu bora ya wiki kwa sababu imeendelea kuwa na kasi kwenye usajili na vitu viko wazi vinaonekana. Imeleta ushindani mkubwa sokoni, ni sababu nyingine ambayo imefanya klabu hii kuwa timu bora ya wiki. Na vile vile klabu ya Simba imemnyakua Keletso Makgalwa katika vita ya usajili dhidi ya Yanga. Wamewazidi nguvu bwana. Ehe. Hizo ndio sababu ambazo zimeifanya Simba waendelee kuonekana kwamba ni timu bora ya wiki hii hapa. Tukigeukia timu iliyovuma zaidi, kuna bora na kuna kuvuma. Unaweza ukavuma na usiwe bora. Unaweza ukawa bora na usivume. Ila maisha jamani. Okay, timu iliyovuma zaidi ni timu ya Yanga Sports Club. Hii imevuma kutokana na mabingwa kushinda lile taji la mabingwa wa NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Na vile vile wameendelea kutawala mijadala baada ya kutoa taji la tano mfululizo. Hao ni Yanga wenyewe wamevuma. Simba yenyewe ikiwa kwenye timu bora ya wiki, Yanga yenyewe ni timu ambayo imevuma zaidi kwa wiki hii hapa. Tukiangalia usajili wa wiki, Simba Sports Club hawa wamemsajili Keletso Makgalwa. Simba imekamilisha usajili wa winga huyo kutoka Afrika ya Kusini, na alikuwa akifuatiliwa pia na Yanga kabla Simba kushinda mbio hizo. Chawa anauliza uko live au? Ndio, niko live kabisa mubashara. Unaniona macho kwa macho. Simba ni usajili wa wiki huo. Kwa hiyo Simba bwana, kwa namna inavyoenda wanaweza wakapindua meza huko mbele, mambo yakawa tofauti kabisa. Tukigeukia kuangalia habari kubwa za wiki, Simba kusafisha kikosi. Hii ni habari kubwa ya wiki na ni habari ambayo kwa leo ukipita, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram, iwe ni wapi, habari kubwa unayokutana nayo ni hiyo ya Simba kusafisha kikosi. Nani kaondoka, nani kabaki? Okay, Chawa anasema kituo gani hicho? Mimi niko Mtwara. Hii ni Imbanasi Online Radio, tunapatikana Dodoma, Tanzania. Asante sana kwa ujumbe wako kutoka Mtwara. Aha. Yanga kujenga kikosi cha ubingwa ni habari nyingine ambayo ni kubwa kwa wiki hii hapa baada ya ubingwa Presha ipo kwenye kuimarisha timu kwa mashindano ya CAF. Presha ipo. Mwinyi Gogo anasema uko vizuri Salome Mlai, asante sana. Yanga kujenga kikosi cha ubingwa baada ya ubingwa, presha ipo kwenye kuimarisha timu kwa mashindano ya CAF. Kuna mtu asubuhi ameniambia eti oh, Simba, I mean Yanga wamesema wanafanya marekebisho ya timu. Kuna mtu akasema jumba la Yanga limeanza kuvuja. Ah, jamani, Kiatu Media anasema baada ya thank you ya watu 7. Kiatu anasema baada ya thank you ya watu 7 Yanga ndo imeanza kupata pressure jamani. Anasema inafuata ya Jonathan Sowah. Okay. Wacha tuone, muda utaamua. Lakini sawa, Kiatu nakubaliana naye kwamba pressure inaweza ikawepo, wamewaondoa watu 7, lakini hao wanaokuja ku replace nafasi zao 7 watakuwa bora kama wale 7 au watakuwa bora zaidi yao, au wanaweza wakawa na kiwango cha chini kuliko wale. Yaani ni bora wakalingana ubora au wakawazidi ubora wale walioondolewa, lakini wakiwa kiwango cha chini, hiyo itakuwa ni changamoto nyingine. Habari nyingine kubwa kwa wiki hii hapa ni usajili, ni vita ya usajili Simba na Yanga. Na kweli ni vita, mwingine anafanya hadharani, mwingine anaficha. Dirisha la usajili limekuwa uwanja mwingine wa ushindani wa Kariakoo. Kwa tukija tuzo za wiki katika uchambuzi, ni uchambuzi wangu jamani, sasa msianze kunihukumu, ni mtazamo wangu tu. Tuzo. Nitataja kipengele na vile vile nitataja mshindi kwa wiki. Tuzo za wiki, timu bora itaenda kwa Simba Sports Club. Mechi bora ni Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania. Tukio kubwa lililotokea ni usajili wa Magalwa, jamaa huyu ambaye alikuwa anawaniwa na Simba na Yanga, ila Simba wakafanikiwa kupata saini yake. Mchezaji wa kuangaliwa ni Kaleso Magalwa ambaye amesainiwa Simba rasmi. Kipengele cha ulinzi bora, mshindi ni Tanzania Prisons na dirisha la usajili linaenda kwa Simba versus Yanga. Lakini Simba mambo yao au matukio yao ya usajili yameendelea kuonekana yako wazi zaidi kuliko Yanga. Yanga wenyewe wanakuambia watakufanyia surprise. Wenyewe wanasema kwamba tukianza kutangaza tunamtaka mchezaji fulani, bei itapanda, wataanza kumpandisha bei, dau litakuwa kubwa. Okay, Kabakuli anasema Simba watuchafulia hewa, mafuta imekuwa too much. Anasema Simba mnamchafulia hewa. Kiatu Media anasema wachezaji wote utawaona Simba Day, tamasha kubwa zaidi la mpira wa miguu Afrika. Simba Day itafanyika. Okay? Wachezaji tutawaona Simba Day. Sawa, hakuna shida. Tutawaona na tunatarajia kuwaona uwanjani wakifanya vizuri. Tukiangalia vichwa vya habari kwa wiki hii hapa, katika hichi kipengele bwana, Simba yavuma usajili, Yanga yatinga pressure. Magoli, mashujaa na usajili. Ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo pia vimetrend kwa wiki hii hapa, wiki iliyotikisa soka Tanzania. Mambo ndio kama hayo, mambo kwa ushahidi. Hii ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki, nimekusogezea kwa namna hiyo hapo. Tupate mapumziko mafupi na baada ya mapumziko nitarejea hapa kukusogezea ripoti ya uhamisho, nani kaingia, nani katoka. Dakika ni 39 baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Nikusihi tu msikilizaji na mfuatiliaji usiondoke, twende pamoja hadi pale tamati.
Una shida ya kutoboka kwa meno au unatokwa na harufu mbaya mdomoni? Isha Dental Care ni dawa bora na ya kisasa. Inaondoa harufu mbaya mdomoni, inazuia meno kutoboka, Pia inang'arisha meno. Isha Dental Care imethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Hii si ya kukosa kabisa. Inapatikana madukani kote kwa bei nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0758 35 56 31. Instagram Isha_Dental Care.
Ninaitwa Baraka George, ni sound engineer na mtayarishaji wa matangazo hapa Imba Nasi Radio. Ninawakaribisha nyote kuleta matangazo yenu mbalimbali, ikiwa ni ya taasisi, makanisa, mikutano, biashara, michezo na shughuli mbalimbali za kijamii. Tutakuandalia tangazo lako kwa ubunifu, ubora wa hali ya juu, kwa wakati na gharama ni nafuu sana. Tumia fursa hii kwa kupanua biashara yako na kuwajulisha wengi juu ya kile unachokifanya kwa kutangaza nasi. Tupigie kwa simu namba 0677071019. Karibu Imba Nasi Radio.
Karibu Imba Nasi Radio. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami. Asante kwa kuendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. Bado uko nami Salome Mlai. Kipindi hewani ni Mambo Leo. Bado tupo katika lisaa la kwanza, na sasa nageukia katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Ripoti ya dirisha la usajili Tanzania na Ulaya hadi leo Julai 17 mwaka 2026. Hapa nitakusogezea wale waliosajiliwa rasmi, walioachwa rasmi na tetesi kubwa, zile taarifa ambazo hazijawa confirmed, taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini watu wanakuwa wanazizungumzia huko. Tukianza na klabu ya Simba bwana. Leo Simba niko na nyinyi mwanzo mwisho. Klabu ya Simba walioondoka rasmi. Simba imeanza kusafisha kikosi kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027. Wachezaji waliotangazwa kuondoka ni pamoja na Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Omar Omar pamoja na Moussa Kamara. Kuna mtu amesema yani kati ya wote walioondolewa Simba anayemuuma ni Moussa Kamara. Alitamani abaki jamani. Mwacheni jamani, alikuwa na majeraha, pengine anaenda kupumzika kwa muda. Wanaweza wakamrejesha baadaye. Simba imesema hatua hiyo ni sehemu ya kujenga kikosi kipya kwa ajili ya mashindano ya ndani CAF. Wacha kikosi kikikamilika tuone, je, wamewatendea haki? Tetesi za usajili Simba. Simba inaendelea kutafuta wachezaji wa kuongeza nguvu kwenye ushambuliaji, na vile vile katika ulinzi. Kabakule anasema dada Salome, nitajie jina la kocha mpya wa Yanga, mimi siwezi kulitamka. Ila nyie watu ni wachokozi. Manqoba. Okay, tetesi nyingine za usajili Simba zinasema kwamba vita kubwa inaendelea kwenye soko la wachezaji wa kigeni baada ya kumaliza msimu ikiwa na malengo makubwa. Simba yenyewe inasema ina malengo makubwa, ndio maana imeamua kusafisha kikosi, inataka ibadilishe, ianze upya. Yaani ni sawa sawa na ile tukiapply katika maisha, ni sawa na ile unakuta labda kuna wale wengine ni nyumba, wengine ni kampuni, unakuta kila baada ya muda fulani wanakuwa wanafanya renovation. Kama ni nyumba unafanya renovation, kuna vitu unaviondoa, unaleta vitu vipya. Kwa Simba wameamua kurenovate klabu yao. Simba inaonekana kufanya mageuzi makubwa ya kikosi. Kuachana na wachezaji saba ni ishara kuwa benchi la ufundi linataka wachezaji wenye uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Aha, hiyo ni kwenye klabu ya Simba. Kabakuli anacheka. Wakati ameniambia nitaje jina la kocha mpya wa Yanga, nimemtajia yeye anacheka. Haya. Sawa sawa. Tugeukie sasa kwenye klabu ya Yanga katika hichi kipengele cha ripoti ya uhamisho. Waliopo kwenye mpango, Yanga bado haijafanya usafi mkubwa kama Simba, lakini imeendelea na mpango wa kuongeza ushindani kwenye kila nafasi, kuimarisha kikosi cha CAF na kulinda nyota muhimu. Hapo ni pale Young Africans, na tetesi zinasema kwamba Yanga inahusishwa na wachezaji wa kigeni hadi sasa, winga, kiungo mshambuliaji pamoja na mshambuliaji wa kati. Hizo nafasi bwana zinahusishwa na wachezaji wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali. Tetesi kubwa wiki hii ni kufuatilia vipaji kutoka Afrika Kusini na maeneo mengine ya Afrika. Mshambuliaji winga Langelile Phili ametajwa kwenye rada za klabu ikiwemo Yanga. Yanga wanataka kuleta vyombo, kwa hiyo wamesema wakishakamilisha kila kitu ndipo watatoa habari kamili. Tukigeukia sasa katika uchambuzi, Yanga inaonekana kutumia mbinu ya kuboresha badala ya kubomoa baada ya mafanikio ya msimu uliopita. Tukigeukia klabu ya Azam FC, mwelekeo walionao inaendelea kusaka wachezaji wenye uzoefu. Lengo ni kupunguza pengo dhidi ya Simba na Yanga na inatafuta kuongeza nguvu kwenye ushambuliaji na kiungo. Yaani mimi ningependa siku moja Azam wapindue meza, yani wao ndio wakae pale juu. Singida Black Stars mwelekeo wao ni inaendelea kujenga kikosi baada ya mafanikio yake na inatafuta wachezaji wa kuongozana nao wa kuongeza uzoefu kwenye mashindano ya CAF. Kila mmoja anatafuta wachezaji wa kuongeza uzoefu. Na naamini mtapata wachezaji wako wengi. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Tukigeukia pale Ulaya kuhusiana na ripoti ya uhamisho, tukianza na klabu ya Arsenal, dili linalokaribia Christos Tzolis Club Brugge. Arsenal inakaribia kukamilisha dili la takribani euro milioni 43. Anatarajia kuongezeka kasi kwenye safu ya ushambuliaji. Na tetesi nyingine zinasema Arsenal inaangalia washambuliaji zaidi baada ya mabadiliko kwenye kikosi. Arsenal wenyewe wanaangalia mabadiliko kwenye kikosi. Tukigeukia klabu ya Manchester United, harakati United imekuwa ikifanya maboresho makubwa ya kikosi, inatafuta viungo na washambuliaji wa kuongeza ubora, na tetesi kubwa zinasema mazungumzo ya wachezaji kadhaa yanaendelea katika dirisha la usajili. Real Madrid hawa tetesi zinasema kwamba Michael Olise anatajwa kuwa mmoja wa wachezaji ambao Real Madrid wanamfuatilia kwa karibu. Kwa taarifa kuwa klabu hiyo ina nia ya kuimarisha upande wa kulia wa washambuliaji. Tukigeukia klabu ya Barcelona, hali ya usajili kwenye klabu hii inasema Barcelona inaangalia uwezekano wa kuongeza wachezaji baada ya kombe la dunia. Klabu bado inafanya tathmini ya kikosi kabla ya hatua kubwa sokoni. Ni habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa. Katika ripoti ya uhamisho. Nikigeukia klabu ya Liverpool, tetesi zinasema kwamba mazungumzo ya mikataba na baadhi ya wachezaji yanaendelea. Klabu inaangalia kuongeza nguvu maeneo mbalimbali. Kuna dirisha hapa la muhtasari wa darasa hili, muhtasari wa dirisha hili. Tukiangalia kuhusiana na hii ripoti ya uhamisho, miongoni mwa vichwa ambavyo vinagonga huko kwenye mitandao ya kijamii inasema Simba yafanya usafi mkubwa, nyota 7 waondoka, nani kunukia, nani anakuja Simba? Yanga Sports Club vita ya ugumu yafutika, Ulaya na Tanzania wakiwasha. Arsenal yafanya dili la euro milioni 34, Real Madrid ya mvizia Olise. Arsenal ya usajili walioondoka, waliofanikiwa na tetesi zao zote. Basi habari hizi, vichwa hivi unaweza ukavitumia huko kwa ajili ya kusachi habari ambayo unaitaka. Dakika 49 zimeondoka baada ya kugonga 6:05 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Tupate mapumziko na baada ya mapumziko nitarejea. Nikukumbushe tu kwamba itakapogonga 6 kamili tutajiunga pamoja kusali sala ya Malaika wa Bwana.